Tafakari fadhili zako e Mungu katikati ya hekalu lako. Kama lilivyo jina lako e Mungu, ndivyo na sifa yako katika miisho ya dunia. Mkono wako wa kuume umejaa haki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Leo tarehe 5 Julai tunaadhimisha Dominika ya 14 ya mwaka, na tunaomba katika ibada hii ya misa ili Mungu aweze kutupa neema ili tuweze kubeba mizigo ambayo ni miepesi. Tunaomba wakusali pamoja na familia ya George Misati pamoja na nia zake, na pia kumkumbuka marehemu Mary Wanjiku Mwangi ambaye alifariki miaka 10 iliyopita. Basi tumtolee Mungu nia zetu na pia tukiri dhambi zetu ili tustahili kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wake mwanao umeinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Uwajalie waamini wako furaha takatifu, wapatie furaha za milele hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Zekaria. Furahini sana, e binti Zayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana-punda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu. Na upinde wa vita utaondolewa mbali. Naye atawahubiri mataifa yote habari za amani. Na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata mwisho wa dunia. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Nitalihimidi jina lako milele na milele.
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 Nitalihimidi jina lako milele Wacha Mungu wako watakuhimidi, wataunena utukufu wa ufalme wako na kuadhia uweza wako, na kuadhia uweza wako. Nitalihimidi jina lako milele na milele. Bwana ni mwema, haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Na huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Nitalihimidi jina lako milele na milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuishia na mwili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa Roho wake anayekaa, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya. Yelele, yelele, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Yelele, yelele, haleluya.
Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Yelele, yelele, haleluya, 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 haleluya. Yelele, yelele, haleluya.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Bwana awe nanyi.
Awe pia
Sehemu ya Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, e Bwana.
Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi ya 30. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, Ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele ya zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele amina.
Na nimesikiliza hiyo Injili, nataka niwaulize swali nyinyi ambao mko hapa na wale ambao mnafuata kutoka nyumbani. Ukiambiwa uchague kati ya kuwa mtoto mchanga au kuwa mwenye hekima na akili, utachagua ipi? Okay, hata msiponijibu sijui. Na tulisema tukianza ibada hii ya misa leo tunaomba neema ya kuwa ama kubeba mizigo ambayo ni miepesi. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Zakaria, wakati huu alikuwa anatabiri. Nchi yake ilikuwa inatawaliwa na watu wa mataifa, na kwa hiyo alikuwa amechoka, lakini pia anatoa ujumbe wa matumaini akiwaambia kwamba, akitabiri kwamba Masiha atakuja, ambaye atakuja kwanza akiwa mnyenyekevu, lakini atawaokoa kutokana na minyororo ya ambao walikuwa wanawasumbua ama wanawatesa. Na akanasema kwamba atakayekuja ni mnyenyekevu. That's what we heard from the first reading. Kwamba ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, anapanda punda. Kwa hiyo anatabiri Masiha. Na katika Injili tumesikia Kristo akisema kwamba jifunzeni kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunajifundisha siku hii ya leo. Kuna mambo mengi, lakini I just want to dwell on one kuhusu unyenyekevu. Sio rahisi kuwa mnyenyekevu. Humility is not an easy thing. Kristo anasema tujifundishe kutoka kwake. We learn from him because he is meek and humble. La kwanza ambalo tunaweza kujifundisha kutoka kwa sababu Kristo ni mwalimu. Alikuwa anafundisha sio tu kwa maneno, lakini pia kwa matendo. Hata wakati alikuwa anaponya watu. Kuna wale ambao hata alikuwa anawaponya wanapona hata instant. Lakini anasema enda na usiambie watu. Sijui wale ambao, kwa sababu kuna watu by the way they have that, wako na kipaji cha kuombea watu wapone. Ukikumbuka katekista ujue kwamba sasa una kipaji cha kuombea watu. Sio tu mwalimu. Nasema sisi hapa na wale wako nyumbani. Ujue kwamba una kipaji cha kuombea mtu apone. Kwanza utataka kuweka matangazo kila mahali, watu wajue kwamba unaweza kuombea watu wapone. Na ninafikiri pia utakuwa unasema wasikuje mkono mtupu. Lakini Kristo alikuwa anawaambia kwa sababu hakutaka kujulikana, huo unyenyekevu. That's the first thing. La pili, hata upendo ambao alikuwa nao, upendo ambao ulikuwa hauna ubaguzi, without love, without discrimination. Anatuambia jifunzeni kutoka kwangu. Nataka tujiulize ama tutafakari mambo machache ambao Kristo anatuomba tuweze kujifunza kutoka kwake, upendo ambao hauna ubaguzi. Msamaha, labda hiyo tuongee baadaye, kwa sababu kuna mambo machache ningependa tutafakari ama tuongee kuhusu msamaha. Kwa sababu Yesu anasema tubebe mizigo ambayo anasema njooni kwangu nyinyi ambao mnasumbuka na mmelemewa na mizigo. Ninaamini kwamba kila mmoja wetu hapa kuna mizigo.
Sio ile ambayo wanabeba hivi ama mgongoni ama hapa, lakini tuko na mizigo ambayo tumebeba, na mizigo mingine haitusaidii. Kristo anasema njooni kwangu nyinyi ambao mko na hiyo mizigo. Na ni muhimu kila mtu ajiulize, niko na mzigo wa aina gani na wa kilo ngapi? Unajua sijui kama ukisafiri upate mtu ambaye akuambie njoo nikusaidie kubeba huo mzigo. I think you'll be very happy. Mtu anakuambia njoo, ama tuseme ukutana na mtu umebeba mzigo mzito na ako na gari, anakuambia njoo nikupe lift. Alafu ukiwa kwenye gari bado unabeba mzigo wako, it doesn't make sense. Kristo anatuambia njooni nyinyi ambao mnasumbuka na mmebeba mizigo. Tujiulize tuko na mizigo ya aina gani? Kila mmoja ako na mzigo wake. Mizigo yetu haifanani. Kuna mtu hapa ama wewe ambao unanifuatilia kutoka nyumbani, ume labda chuki au hasira au hiyo tumeongea kuhusu kutosamehe. Na Kristo alisamehe hata wale ambao walikuwa wanamtesa msalabani. Akasema wasamehe, hawajui wanalofanya. Na sisi pia tuwasamehe hata wale ambao wanajua, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakukosea hajui analofanya. Sio wote hata hawajui, kuna wale wanafurahi. Ndio tulisema kwamba siku moja tukiongea hapa parokiani tulisema ukibeba hiyo hasira, kwanza kusamehe ni kwa faida yako, sio kwa ajili ya huyo ambaye umechukia. It's for your own good and also for your own health, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya afya yako. Tukasema kwamba kutosamehe ama kubeba hiyo chuki, hiyo ndio tunaongea kuhusu mizigo mizito ambayo tunabeba. Kutosamehe ni kama ndani yako umebeba ama inaitwa acid. Mnafahamu acid? Acid inaitwaje kwa Kiswahili? Inaitwa tindikali, eh? Acid. Inaitwa tindikali. Na acid ukiweka kwenye container, chombo, inakula ama inaharibu hicho chombo. Kwa hiyo usiposamehe, hiyo ni wewe inakula, sio huyo mtu ambaye unakasirikia. Kwa sababu wale ambao tumebeba ama mko, kwa sababu nafikiri hakuna mtu ambaye hana maadui. Na kama huna, labda ni kwamba huwajui, lakini kila mtu ako na maadui. Na kwa hiyo hawa watu ambao tunabeba katika mioyo yetu, katika roho zetu, ni mzigo ambao haukusaidii. We need to pray for that grace to forgive. Kristo anatuambia njooni kwangu. I think you can forget everything else. Unaweza ukasahau mambo mengine yote, lakini Kristo anatuambia njooni kwangu, na pia anasema mjifunze kutoka kwangu. Anasema kwa kuwa jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Tunataka kutafakari mambo ambayo tunatakiwa kujifunza kutoka kwa Kristo. Tumeongea kuhusu upendo, tumeongea kuhusu unyenyekevu na pia kujitolea, pia kuhudumia watu without, bila inaitwa kinyongo, kuhudumia watu. Na pia taifa la Mungu, siku hii ya leo tunapo tafakari kuhusu masomo ya leo, ni muhimu kila siku unaposikiliza ama unaposoma Injili ujiulize, leo nimesikia nini na nitafanyia nini kazi? Tumeongea mambo mengi, hata kama sio yote utafanyia kazi, at least one, eh? Ili usikue kama vile tulisema siku nyingine, sio kama vile ulikuwa all through. At least kila siku vile uliona, kama jana ulikuwa na watu 100 ama 20. Unajua kuna watu everybody ni adui, hao tunasema ambayo hatuko tayari kuwasamehe. Wale ambao hata ukikutana naye njiani, ndio maana tunasema kwamba kusamehe ni kwa faida yako. Can you think about the people that you don't like ama you don't love, ambao ukikutana nao kwanza ukimwona tu pressure inaenda juu, na sukari na chumvi, sijui kama chumvi huwa inaenda juu, alafu unaanza kupumua kwa haraka kama buffalo. Buffalo ndio inaitwa nini? Sasa ndio tunasema ni sisi, hiyo hasira na hiyo chuki kutusamehe ni sisi inaumiza. Tunaomba hata kama hatutaongea mambo mengi, lakini kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunasoma katika maandiko ya leo.
Lakini Kristo anasema jifunzeni kutoka kwangu. Leo ni nini unajifunza kwa Kristo? Na sio tu kujifunza, ufanyie kazi yale ambayo tumesikia ama yale ambayo Kristo anatuomba. Na tujue kwamba tunatakiwa kubeba mizigo myepesi. Kwa sababu amani ni mzigo mwepesi ukilinganisha na vurugu. Upendo ni mzigo mwepesi ukilinganisha na chuki. Hayo mambo yote ambayo ni mizigo miepesi, tuombe hiyo neema. Kwa sababu hata hii dunia tunasema, na ni kweli hatuishi milele. Ili hata ukitembea, hata ukienda kitandani unalala, sio tu unafikiria watu, roho inaenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tukimba. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru siku hii ya leo, kwanza kwa neno lako ambalo tumesikiliza. Tunapenda kukuletea watumishi wako wote ambao wametutumia nia zao, wale pia ambao wako nyumbani, wengi pia ambao wanatamani kuhudhuria ibada ya misa lakini hawana hiyo nafasi. Tunaomba usikilize sala zao, nia zao kwa ajili yetu ambao tuko hapa pamoja na familia zetu, kwa ajili ya wale pia ambao wanatufuata kutoka nyumbani. Tunakuomba usikilize sala zetu, tukileta wagonjwa, tukiomba uweze kuwaponya, tukileta familia ambazo ziko na matatizo hapa na pale, uweze kuwasaidia ili wapatane na familia, waishi kwa amani kama yalivyo mapenzi yako. Tukiomba pia kwa ajili ya wale pia ambao wameachana, uwakumbuke na uwasaidie. Kwa ajili ya wengi ambao wako na nia nyingi ambazo hatujaweza kusema hapa, wametuuliza tuwakumbuke, tunaombee. Wale pia ambao wako nazo nyumbani, we unatujua, unaona hata katika roho zetu. Tusaidie basi pia ili tuweze kusameheana, tuweze kuishi na kuongea kwa sauti moja, tuweze pia kubeba misalaba ambayo ama mizigo ambayo ni miepesi, lakini tutaweza hayo tukijifunza kwako. Tusaidie tuweze kusoma ama kukufuata, kwa sababu wewe ndiye Mungu na mwalimu wetu. Basi kwa haya ambayo tumeomba, kwa yale ambayo katika roho zetu, tunasali pamoja na mama yetu Bikira Maria tukisema salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, wewe uliye asili ya wema wote, tunaomba usikilize sala zetu.
Yale yote tumeomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. Tuombe. Bwana, sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako itutakase na ituwezeshe siku kwa siku kutenda yafuatayo kuleta uzima wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye alikubali kuzaliwa na bikira kwa sababu ya kuwahurumia watu makosa yao. Alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani, akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Hosana juu mbinguni.
Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kristo alikufa.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia simame mbele yako na kukutumikia, na tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Yohane, Kardinali Joe, msaidizi wake David Kamau, watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko wako. Na siku hii ya leo tunapomuombea Mary Wanjiku Mwangi, wakumbuke pia na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu na mama yetu, mitume wenye heri, Mtakatifu Monica na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na mtu au jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Uweze kutulijalia na familia zetu amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe. Mwana kondoo wa Mungu Baba, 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 unayeondoa dhambi za dunia, tunakuomba utupe amani. Unayeondoa dhambi za dunia, tunakuomba utupe amani.
Mtazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu ndiye anayeondoa dhambi zetu, dhambi za dunia nzima. Heri yao wote walioalikwa na wanaoshiriki kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tufike kwenye uzima wa milele.
Amina. Nami sitamwacha kamwe. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Mimi nimekuwa mtu mwenye tamaa nyingi, ninatamani kila kitu kizuri duniani. Bwana unibadili, niache yote. Bwana unibadili, nikufuate wewe. Bwana unibadili, niache yote. Bwana unibadili, nikufuate wewe milele.
Onjeni muone kwamba Bwana yu mwema, heri mtu yote anayemtumaini. Tuombe. E Bwana, sisi tuliojaliwa thawabu zako nyingi sana, tunakuomba utujalie fadhili zako za wokovu, tena usichoke kamwe kukusifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa hiyo nawashukuru kwa kushirikiana nasi kwenye ibada hii ya misa. Pia kwa wale ambao wanatufuata kutoka nyumbani, bado tunawamisi. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki.
Bariki awalinde Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendani na shindeni katika amani na furaha ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Have a good Sunday.
Same to you, Father.
Njooni na vinanda, ngoma, zeze, vinubi, tumpigie Mungu wetu muziki mtakatifu. Ametamalaki,
Ametamalaki Bwana, ametamalaki. Ametamalaki Bwana, ametamalaki. Ametamalaki Bwana, ametamalaki.